The mic, MC Kato Kisha.
Hai. Ukiwa karibu na TV tazama mlangoni, lakini kwa wale ambao wana macho makali yenye uwezo wa kutazama utamwona kuna mrembo mmoja amesimama pale mlangoni. Mrembo huyu asili yake ni mwingi wa tabasamu, mwenye kujawa na upendo, hajuagi kununa. Hata pale ukimtazama anacheka, anatabasamu. Hiyo ndiyo asili ya mrembo Adela. Ni kwa nini yuko hivyo basi? Ni kwa sababu ndani ya binti huyu ni mchanganyiko wa makabila mawili yenye upendo sana. Ndani yake ni Wapare, lakini pia ni chotara wa Kichaga. Wachaga Wapare, nisikie shangwe, vigelegele kwa ajili yake. Namleta kwenu sasa binti yetu Adela Kisimbo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ongeza vigelegele, ongeza shangwe. Woo! Bila Mungu yeye anasema ni bila bila.
Kitu nikitazama likotoka, hapa nilipo, ninapokwenda, ninagundua ingekuwa ni nguvu zangu ningeshachoka, nisingeweza.
Ndio nagundua. Aha, aha.
Sio kweli kwamba tukuhaso na kupambana ndo vimenitoa.
Woo!
Juhudi haizidi kudra, siwezi sema babu wa kujituma.
Eti nini?
Niliitwa ndugu lawama, mfano wa waliokwama, mtu asiye na maana, wa kuchekwa, kudharauliwa, ila Mungu ana maguvu Bwana.
Ah. Eti ila Bwana we
Leo nikipita wanaitana, ngoja nami niwaite niwape siri, kweli ni kwamba bila Mungu mimi
leo, aha,
On the mic, MC Kato Kisha.
bila hamna kitu, yani zero. Bila Mungu mimi bila sina ujanja, yani zero. Bila Mungu mimi bila hamna kitu, yani zero. Bila Mungu mimi bila sina ujanja, yani zero. Ni kama meli isiyo na nahodha, kama bunge lisilo na hoja, mimi debe tupu bila ya Mola, msidanganyike nje mnavyoniona.
yani woo! Aha, wenzenu mimi wala
Sina mzizi wala mlozi, nina mtetezi tena yu hai, yeye ndo siri ya mikunawiri, bila ya michali na sifurukuti.
eti nini?
Niliitwa ndugu lawama, mfano wa waliokwama, mtu asiye na maana, wa kuchekwa, kudharauliwa, Mungu ana maguvu Bwana.
Ah, wakasemaje? Kumbe Mungu Bwana leo sasa kujeni.
Leo nikipita wanaitana, ngoja nami niwaite niwape siri, ukweli ni kwamba.
MC Kato Kisha.